Hataki vile.
Kumbe tunaondoka vile.
Kama tuhataki vile, kumbe tunawataka bwana, kumbe tuwataka. Kama tuhataki bwana, kumbe tunawataka bwana. Kama tumetoka kwa zima geto, tumemshona. Tarehe 3 anakuja geto yetu. Tena aje na kazi ni moja tu sisi. Sisi ni ushindi, umeelewa? Leo tumeenda kumfunga Yanga, imejidhihirisha kwamba Yanga ule uwanja wa Mkapa ameuchezea. Na zile ilizi ambazo zimeonekana kwa Mkapa zilizofukuliwa ni za Yanga. Imejidhihirisha, yani umma umejidhihirisha kwamba zile ilizi mnazoziona zilizofukiwa pale kwa Mkapa, wenyewe Yanga ndio wamiliki mkuu wa zile ilizi. Unaweza ukanishangaa mwandishi, ila nitakuuliza maswali rahisi.
Lazima kushangaa Sawa.
Yanga ametufunga mechi 6 mfululizo kwa Mkapa.
Ndio.
Si ndio? Baada ya kuhama uwanja tu, baada ya kuhama uwanja kuja huku uwanja wa Amani, mechi ya kwanza tumwafunga, nimekataliwa goli, mpira mkubwa. Mechi ya pili tumwafunga, alafu kwa Mkapa kunafukuliwa ilizi. Tukitafsiri sasa, ilizi za nani? Yaani zimefukuliwa ilizi, hazijulikani za nani. Mechi 6 ametufunga kwa Mkapa mfululizo. Kuhama uwanja tu, mechi zote uwanja wanasumbua. Tafsiri sahihi, zile ilizi ni za Yanga, wamezifukia ili watufunge sisi kila siku. Basi imeisha. Yanga basi hawawezi kutufunga tena Yanga basi.
Yanga
Wasahau mpaka wanaingia kaburini mashabiki wa Yanga wote hawatoshuhudia tena Yanga ikimfunga Simba.
Bwana, uliondoka ukaniambia una kazi yako maalum unakwenda kuifanya katika viwanja vya New Amani Complex pale.